Ni mategemeo yangu kuwa mtajifunza kwa haraka na mtapata uzoefu kupitia majadiliano ya pamoja, na kwa upande wa wale wazoefu mtatumia fursa hii kujiongezea maarifa mapya na kubadilishana uzoefu na washiriki wengine. Ndugu washiriki wa mafunzo, wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kikatiba na kisheria ambazo hupaswa kufuatwa na kuzingatiwa. Hatua na taratibu hizo ndiyo msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi, na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wowote wa mchakato wa uchaguzi. Nachukua fursa hii kuasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, na fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na tume. Najua hizo nyaraka tayari mnazo kwenye mabegi, kwa hiyo mmepewa kwa ajili ya kufuatilia, kusoma na kuzielewa vizuri, kutekeleza kwa mujibu wa taratibu, sheria na kanuni. Ndugu washiriki wa mafunzo, kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda kusisitiza yafuatayo. Mosi, someni kwa makini katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na yatakayotolewa na tume, na ulizeni ili mpate kufafanuliwa kwenye maeneo ambayo kwa namna moja au nyingine pengine yatakuwa na changamoto za kufahamu, ili kuwarahisishia katika utekelezaji wenu wa kazi za uchaguzi. Mbili, shirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni, maelekezo mbalimbali ya tume. Tatu, jitahidini na mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yatakayotolewa na yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume. Nne, washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo ambayo kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume ambayo wanastahili kushirikishwa. Tano, fanyeni utambuzi wa vituo vya kupigia kura mapema ili kubaini mahitaji maalumu ya vituo husika na kuhakikisha kunakuwa na mpangilio mzuri ambao utaruhusu uchaguzi kufanyika kwa utulivu na amani. Sita, hakikisheni vifaa vya uchaguzi mnavyopokea kutoka tume na vihakiki na vikagua na kuhakikisha vinasambazwa kwenye vituo vyote na kila mkuu wa kituo anapata vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika mapema. Saba, taarifa mapema kwa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya tume. Nane, hakikisheni siku ya uchaguzi mnaweka utaratibu unaowezesha kila kituo cha kupigia kura kufunguliwa saa 1 kamili asubuhi. Tisa, fanyeni mawasiliano na msimamizi wa uchaguzi au afisa uchaguzi pale ambapo ushauri utahitajika kuhusiana na masuala ya uchaguzi.
Kwa jina naitwa Beno Mwenge Magessa, ni afisa uchaguzi wa halmashauri ya manispaa ya Singida. Leo tarehe 4 mpaka tarehe 6 mwezi wa 8 2025 tutakuwa na semina ya kuwajengea uwezo wasimamizi wa wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata.
Na kuna changamoto ya maiki, itakuja mada ya semina shirikishi.
Mafunzo haya tunayaendesha hapa katika ukumbi wa Samaki Samaki uliopo Jineri Mandewa.
Yaani sisi na ninyi tushirikiane kwa pamoja kupitia hizi mada, sababu kuna changamoto ya hizi maiki.
Ni mafunzo ya siku tatu yenye mada 11. Lengo la mada hizi ni kuwajengea wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani tarehe 29 Oktoba, waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Jumla ya mada 11 zitawasilishwa ikiwa ni za kuwajengea uwezo wao kujua wajibu na majukumu yao muhimu ya kusimamia uchaguzi.
Mada yetu ya kwanza inahusu wajibu, majukumu na mambo muhimu ya kuzingatia na waratibu wa uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi.
Kwa hiyo mafunzo haya tutayafanya kwa muda wa siku 3 mfululizo, kuanzia leo tarehe 4 mpaka tarehe 6.
Katika mada hii kama inavyoonekana, tumia muda mwingi kusikiliza.
Tunaamini tutakapotoka katika mafunzo haya, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata katika maeneo yao tunategemea waende watekeleze majukumu yao kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na maelekezo kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Katika mada hii kama inavyoonekana, kutakuwa na utangulizi, kuna majukumu ya mratibu wa uchaguzi mkoa, kuna majukumu ya mratibu wa uchaguzi wa magereza na vyuo vya mafunzo, kuna majukumu ya msimamizi wa uchaguzi, majukumu ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi, majukumu ya afisa uchaguzi, majukumu ya afisa ununuzi na makosa ambayo yamekuwa yakifanywa na baadhi ya watendaji wa uchaguzi mara kwa mara.
Kama halmashauri ya Manispaa ya Singida tumejipanga kuhakikisha uchaguzi wa 2025 unafanyika kwa uhuru na haki kwa kufuata miongozo, taratibu tuliopewa kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Vile vile kuna mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa utendaji wa majukumu haya.
Malalamiko yaliyokuwepo kipindi cha nyuma 2025, ndio maana tumeamua kupitishana katika miongozo na taratibu ili kuhakikisha kila mmoja anasimama kwenye nafasi yake na kutekeleza majukumu yake kadiri ya tume inavyotutaka tufanye.
Kipindi hapo kwenye utangulizi, twende mbele kidogo, twende mpaka kwenye majukumu ya mratibu wa mkoa. Si mnamfahamu mratibu wa mkoa wa uchaguzi?
Jambo la pili ni kuhakikisha kila mmoja anawajibika katika ofisi yake kuanzia saa 1 mpaka saa 10 itakapofika muda wa uteuzi wa wagombea kuchukua fomu kwa ajili ya uteuzi.
Nilimwona leo akiwepo. Sasa naye ana majukumu kama yanavyoonekana. Jukumu lake la msingi ni kufuatilia taarifa mbalimbali zinazohusiana na uchaguzi kwa halmashauri au kwa majimbo yote ndani ya mkoa wake.
Nyuma tulikuwa na kero mbalimbali, wagombea walikuwa wanakuja katika ofisi zetu wakikuta ofisi zikiwa zimefungwa na kushindwa kupata huduma.
Tumemwona leo alipokuja hapa, alikuwa anatekeleza majukumu yake ya kufuatilia mafunzo yanaendeshwaje kwenye baadhi ya majimbo ndani ya mkoa wake.
Lakini kupitia mada hii tunakwenda kuwasisitiza wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo kusimama katika ofisi zao kwa kipindi chote watakachokuwa ofisini, ili muda wa uteuzi wa wagombea utakapofika basi waweze kupata haki zao za msingi.
Vile vile ana jukumu la kuratibu upatikanaji wa vifaa vya uchaguzi. Sisi kama majimbo tunakuwa tunapata changamoto ya vifaa, basi tunawasiliana na katibu wa mkoa, ndipo katibu wa mkoa sasa anakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba tumepata vifaa sehemu gani na kwa wakati gani.
Baada ya hayo, tunaendelea kuwakaribisha katika ofisi zetu kwa taarifa, kalenda na taratibu za uchaguzi wa 2025.
Vile
Tunatumia wanasema nini, si visungura vile, si vitu gani. Jitahidi sasa hivi punguza, sababu mchakato unaendelea. Sawa jamani? Yaani zile tabia za pembeni pembeni. Sawa jamani? Kwa hiyo muda wote tume inaweza ikatengua ikamwingiza mtu mwingine. Tunaelewana? Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye hizi tabia zetu za maeneo ya kazi au nje ya maeneo ya kazi.
Mambo ya kuzingatia ni pamoja na wao wahakikishe kwamba walichoapa wanakizingatia, walichothibitisha, walichoapa wanazingatia, ili uchaguzi wetu uweze kufanyika vizuri.
waliona tangazo la kazi wakaomba.
Tunatarajia kupata mafunzo sahihi ambayo yatatusaidia katika kusimamia zoezi hili kikamilifu, kuhakikisha kwamba tunatenda haki katika zoezi zima la uchaguzi ili kuhakikisha kwamba Oktoba 2025 zoezi hili linakwenda vizuri na kwa haki bila upendeleo wa aina yoyote.
Kwa hiyo wakipata watakuwa na ajira ya muda. Kwa hiyo sisi
Na mafunzo haya basi yatatusaidia kwenda kuwaongoza wenzetu, lakini pia na kushirikiana na wadau wote wa uchaguzi na kutoa elimu mahususi kwa wananchi kwa ajili ya kufanikisha uchaguzi huu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 2025.